Oya, wachungaji wa kondoo za Mungu, hivi nyinyi mumekuwa wachungaji wa kondoo za Mungu ama mumekuwa wachanganyivu? Mumetuchanganya changanya akili, eh? Wachungaji wa kondoo za Mungu, leo nataka tuongee very serious. Msikuwe mnatuchanganya changanya akili juu tayari sisi tumeshachanganyikiwa, eh? Unajua nyinyi mnatushangaza sana wakati wengine. Hivi unapata pasta anakwambia eti wacha pombe ni hadui yako.
God have mercy upon us.
Yesu naye anasema eti tupende mahadui zetu, eh? Sasa tusikilize nani? Tusisikilize nani? Mnataka tujiue? Mnataka tuanze kwenda kwa waganga? Juu already mumeshaduchanganya changanya akili, tumesha kama tumerogwa. Mchungaji wa kondoo za Mungu eti muache pombe ni adui wenyu. Yesu naye eti mupende adui zenyu. Mimi Mapembe nimeshachanganyikiwa tayari, naona nitasikiza Yesu, eh? Eh? Yaani wachungaji wa kondoo za Mungu wanasema eti kama unataka kuingia mbinguni kuona Baba, chukia maraya kwa sababu maraya ni adui yako.
God have mercy upon us.
Yesu naye anasema eti mupende adui zenyu. Kwa hivyo kuanzia leo nataka munielezee, tusikize Yesu, mimi nianze kusave namba za maraya kama 50, nikuwe na namba za maraya kama 500. Yaani nichanganyikiwa nikuwa mchangarai, kwa sababu mimi nimeshachanganyikiwa, Eti muache bangi, bangi tawaua, bangi ni adui wenyu.
God have mercy upon us.
Yesu naye anasema eti mupende mahadui zenyu. So kwa hivyo mimi nimeona nitaanza kuvuta bangi, nitaanza kukunywa pombe na nitaanza kupenda maraya.
God have mercy upon us.
Niwapende kabisa, kwa sababu Yesu mwenyewe alisema tusichukiwe mahadui zetu, mahadui zetu tuzipende, eh? Ama namna gani ndugu yangu? Mimi nimeshaamua ni kukunywa pombe, kuvuta bangi, kupenda marai. Swali lingine jiulize we mwenyewe.
God have mercy upon us.
Jibu sina. Tumia akili.